Leo nimeamua kukupeleka hadi maeneo ambayo Voi kuna mwagwa sewage na niwaoneshe mahali hapo kwa karibu zaidi, na pengine ni madhara gani mwenyeji ambaye anaishi karibu na hapo anaweza kupata. Na hali kadhalika nitaonesha mto Voi ambao japo hauna maji wakati wa mvua huwa ni hatari zaidi, kwa sababu sewage hiyo huwa inajaa na kuingia kwa mto, na pengine wanaokunywa maji yale huenda wakapata pengine madhara na mambo kama hayo. Nitaenda mpaka pale ndani nikuoneshe wanamwaga vipi, inakaaje mto na sewage distance yake ni fupi ama ni urefu gani, kisha uweze kuamua wewe mwenyewe. Je, kuna hatari unafikiria kwamba inaweza kuwa katika eneo hilo? Tuandamane pamoja na kuomba ili tuweze kuwa pamoja, na nikifika hapo mara moja naanza kukuonesha. Na usisahau ya kwamba katika maeneo hayo kama unavyoona nyuma yangu kuna wakulima wengi hudhania kwamba mahindi hii nyingi na mboga zinakuzwa kutokana na sewage hiyo. Ni ukweli, kwa sababu kama unavyoona mahindi vile imenawiri, nitakupeleka mpaka hapo uone vile mahindi imenawiri, ujue kwamba pengine sewage kama hiyo ndio inatumika na watu wanakula mahindi, wanakula mboga, na huenda pengine madaktari wakatueleza magonjwa kama hayo huwa inasababishwa na pengine mimea ambayo imekuzwa na sewage kama hiyo. Tuende pamoja ili tuweze kuona pamoja. Mtazamaji, kabla sijaenda kwa sewage, naomba nikuoneshe ama nizungumze na wakulima wachache ambao wanaishi pale, wenyeji wa pale, wanieleze wanaofikiria ni madhara gani ambayo sewage inaweza letea watu maishani mwao. Anza na majina kisha utanieleza tu.
Mimi naitwa Duncan Mokoni.
Nieleze sewage ipo hapa kwenu, pengine unafikiria kuna madhara yoyote?
Hii naona kuna madhara kwa sababu hii kitu inatoka moja kwa moja kutoka kwa choo ambapo haijakaa muda mrefu, inatumika kwa mashamba ikiwa imetoka kwa mwenye kutumia hicho choo. Sasa tunaona ina madhara kwa sababu mvua inapokuja kwa wingi huwa inachanganyikana na maji, sababu huwa inakuwa pengine maji huja yakawa mengi zaidi, sasa ikawa imeingia ndani ya mto, na mto huu si mbele watu wanatumia. Sasa tunaona ina madhara kwa sababu hata pia katika hali ya hewa pia hii inapopigwa na hewa kidogo inaingia kwenye manyumba za watu na watu wako karibu na mashamba haya. Halafu pia tukiangalia kwa upande wa upanzi wa mmea kama mboga haswa, mboga ni kitu kinachukua muda mrefu, muda mfupi. Sasa unaona mboga inakuzwa kwa haraka, lakini sasa ina madhara yake pia, na japokuwa hatujajua madhara yake sana kwa sababu daktari bado hata hajawahi tueleza kwamba madhara yake ni, lakini tunaona lazima ina madhara, sababu hiyo mboga yenyewe ukiangalia vile inavyonawiri si kawaida, na haijatiwa mbolea yoyote ya kutoka dukani, ni mbolea ni hiyo hiyo choo. Sasa lazima ina madhara yake.
Na kama mwenyeji unafikiria okay, ilianza kufanya lini hivi ama kumwagwa hapa lini?
Ina muda, ni miaka mingi sana, miaka mingi sana ikimwagwa hapa. Miaka mingi sana imemwagwa hapa, kwa sababu hatuwezi hesabu miaka, sababu hii kitu imeanza wakati ule ilipojaa kule Sikujua, ndio ilikuwa na mpaka Sikujua sasa inaendelea, lakini sasa hawamwagi kule, sasa wamebadilisha ni hapa. Sasa tunaomba kama ni madaktari waje wapige marufuku, ama hiyo ihakikishwe imechimbwa na imejengewa mahali ambapo mtu yote hata ikaribia kuweka pambo ndani.
Asanti sana mwenyeji wa Voi. Naam, mtazamaji, huyu ni mwenyeji wa Voi, anasema kwamba huwa kuna mwagwa sehemu mbili, sehemu ya Sikujua na sehemu ya hapa Voi, mahali ambapo niko karibu kwenda kukuonesha.
Railway.
Naam, upande wa reli karibu na makazi ya reli ya humu nchini, ile reli ya zamani. Lakini nataka nimuulize pendekezo lake kwa serikali ya kaunti kuhusiana na sewage hizi mbili, ya Sikujua na hii ya Voi. Una pendekezo lolote pengine?
Mimi nilikuwa napendekeza ingesongezwa mbali ama ingerekeshwa pale pale ilikuwa zamani, sababu pale hakuna mtu yote ambaye yuko karibu, wala hakuna mtu yote ambaye anapanda chochote pale karibu. Ingepelekwa pale pale ndio ingekuwa vizuri sana, sababu pale kumewekwa, yani kuna ulinzi wa kutosha ambapo mtu hawezi songelea, na pia pale imewekwa mazingira mazuri sana, iko ndani na imechimbwa, iko vizuri, yani Ile ya Sikujua ndio yenyewe tunaitumia kutoka kule kwa manyumba zetu.
ile ya Sikujua.
Choo zote zinaenda kule. Sasa ile iko na mazingira mazuri.
Kwa hivyo sikujua inahudumia upande gani na ugani gani?
Hii upande inahudumia Sikujua Estate. Na ile pia walikuwa wakitumia manyumba zote zile za town zilikuwa zinamwagiwa pale. Lakini sasa hii imekuwa kwamba sasa hii ndio imebadilishwa kumwagwa katika vyoo vyote vya Voi, ambapo sasa hii iko juu, haiko ndani wala haina waya, ile kule ina waya.
Oh, hii imewekwa wazi.
Iko wazi.
Okay.
Chochote kinaweza, hata uangalia hata ng'ombe zinakunywa maji pale. Ni madhara pia, sinaona pia kama ni madhara kwa ng'ombe pia.
Asante sana, asante sana kwa maoni yako. Umesema unaitwa Naam, Duncan Mwakori akisema kwamba ni muhimu serikali ifikirie la kufanya kuweza kufunika sewage hii na pengine kuwa na uhakika kwamba wakifanya hivyo afya ya wenyeji inaweza ikaregelea, na wanasema kwamba mimea, mboga na mahindi na wanyama wanakunywa maji hiyo hiyo ya sewage ambayo dakika moja naenda hapo nikuoneshe ili uweze kuamini vile ninavyokuambia.
Duncan Mokodi.
Kisha tutaingia kwa mto uweze kujionea mto ambao unatumika katika hali hiyo hiyo. Andamana nami kisha tuone. Mtazamaji, nimetoka kwa huyo mwenyeji na sasa naelekea kwa hiyo sewage niweze kukuonesha uone kinachojiri na pengine tuweze kuulizana mimi na wewe, unafikiria ni ukweli? Pia nitakuonesha mahindi na mboga zingine ambazo zinakuzwa kupitia maji hayo ya sewage. Naam, na nimefika hapa na subiri nikuoneshe sewage ambayo kama nilivyokuambia. Mtazamaji, hii sewage pia kama unavyoona nataka kukuonesha imeelekezwa kwa shamba. Ukweli ya kwamba maji hayo ya sewage huwa yanatumika kukuza mimea hapa. Acha nikuoneshe mahali hii maji ikimwagwa inaingilia kwa shamba, angalau mwenye shamba pia anaendelea kukuza mimea yake hapa. Sewage upande moja ikimwagwa inaingilia hapa na inaendelea kuingia kwa shamba hili ambalo unaona limenawiri kweli kweli. Wacha nikupeleke kwa sewage aina nyingine kubwa ambayo inaendelea kumwagwa pia katika eneo hili, ili angalau pia uone pia wanyama. Naam, nyuma yangu pia unaona vile nimekuonesha sewage na mahindi imenawiri, na sasa hili eneo lote unaona ni la sewage. Hili eneo lote humwagwa sewage, na kama unaona pia ng'ombe na mbuzi na wanyama wengine wanatumia haya maji ya sewage kuweza kula nyasi ambayo imetokana na hii sewage. Na kama unavyoona wanyama hapa. Mtazamaji, hili eneo lote ambalo nakuonesha ni la sewage, na kama unavyoona ni eneo kubwa, lakini wenyeji wanadai ya kwamba ni kama limeachiliwa kwa sababu halina ukuta, halina fence, na wenyeji wanaendelea kusikia harufu ama kuipata harufu ambayo hutoka maeneo haya. Inakaa kama vidimbwi, lakini amini usiamini, hii ni sewage ambayo ni maeneo ya Voi na maeneo yaliyo karibu ya Kasarani hapa Voi na maeneo mengine. Inakaa kama kidimbwi cha maji, lakini hii ni sewage. Hichi ni choo ambacho kimevutwa na magari, kimeletwa hapa, na unaona pia ng'ombe ama mifugo wako pale kwa wingi kuendelea. Na sasa nataka pia uone, uamini kwamba hii ni sewage. Kuna roli ile ya kumwaga uchafu, unaiona kwa mbali ikiingia pale polepole. Mwenzangu unaiona mtazamaji, inaingia pale polepole kuweza kumwaga sewage hapo. Kwa hivyo hiyo roli kwa mbali unaona ikiendelea Na hili ni jambo ambalo mwenyeji mmoja, kama unakumbuka, amezungumzia kwamba lori inaendelea kufanya ama kuleta uchafu hapa, na ni mahali hakuna fence, hakuna ukuta wowote. Kama nilivyokueleza mtazamaji, angalia kinachoendelea. Ni vile vile nikueleza kwamba maeneo haya yanaendelea na kuna yale ya Sikujua na kuna ya Voi, na lengo kubwa kama ni kumwaga uchafu kama huu, wenyeji wanasema kwamba ni kuoneshe tu at least. Mtazamaji, nimekuonesha na kama unavyoona nyuma yangu bado uchafu unaendelea kumwagwa. Lori zikichukua uchafu kule mjini Voi huwa zinakuja zinamwaga hapa, na kama unavyoona vile nikwambia ni open sana, hakuna kitu kimezuia. Harufu wanasema ni nyingi, na iko karibu na mto na karibu na wakazi, karibu na wakazi haswa wa railway station ambayo ni wale wakazi wanaishi nyumba za reli ya zamani hapa Voi. Mtazamaji, hiyo shughuli inavyoendelea kama unavyoona sasa, naenda kwa kukuonesha mto ambao ni mita chache tu kutoka hapa katika hii sewage, na ni eneo ambalo kama nilivyokueleza likijaa tu haya maji huwa yanaingia, yanavuka, yanaenda maeneo ya mto na maeneo ya wakazi. Angalia kinachoendelea, maji ni mengi hapa, na hichi ni choo kama ulivyosikia, ni choo cha eneo hili. Mimi nataka tu nijaribu kukuonesha mto ambao ni mita chache tu kutoka hapa. Maji hayo yakijaa huwa yanajaa kabisa, na wenyeji wanadai ya kwamba huenda uchafu kama huo ukawaletea shida hasa wakati wa mvua. Karibu niweze kukuonesha mto huo, at least uone ni mita chache tu, ama nikiwa hapa naweza kukuelekeza ni kwamba hapa japo kuna wakulima, unaona katika ule mti mkubwa ule, mto uko hapo chini, na kutoka hapo ni mita kama mita 50 kutoka kwenye sewage ambapo nimesimama, na uchafu huo unapitia ndani ya mashamba haya na kuingia kwa mto Voi ambao kwa sasa hauna maji, lakini ni hali ambayo kutokana na kiangazi katika maeneo mengi inaendelea kugonga maeneo mengi humu nchini. Natumai umefurahia huo ujumbe japo kwa kifupi kwamba sewage inayotumika na Voi iko empty, iko nje, haina ufence, haina chochote. Na wewe unafikiriaje chakula ambacho kinakuzwa na sewage hii? Unafikiria kwamba ni chakula kizuri kama vile mboga, matunda na pengine mahindi ambayo wengi wanauziwa sokoni? Unafikiria kwamba ni mbaya? Subscribe na kisha uweze kutueleza hisia zako kutokana na jambo hili lote, na nikuoneshe lori imemaliza kumwaga uchafu na sasa ndio hiyo imeondoka, ili uamini kwamba mahali ambapo kuna mwagwa uchafu huu pako nje kabisa, hakuna fence, hakuna chochote. Na kama nilivyokuambia, mahindi tulivyokuwa tunasema, chochote ambacho kinakuzwa na sewage unafikiria kwamba ni hatari kwa maisha ya mwanadamu? Tuandikie tafadhali maoni yako na utueleze unahisije ama unafikiriaje kulingana na swala hili, na tutaweza kuengage madaktari ama wale ambao ni wataalamu wa mambo kama hayo, ili tuweze kuwa pamoja na uweze kuelewa zaidi ni kipi kinaendelea. Hadi wakati mwingine, nakuomba subscribe na kupigia saluti.